Mechi imetamatika, Yanga dhidi ya Geita Gold kwenye kombe la FA na hatimaye Yanga anatinga nusu fainali. Kwanza tuambie tathmini yako kwa dakika 90, lakini pia kwa hatua za penalty tulioshuhudia baadhi ya vitu pia.
Ilikuwa ni mechi ngumu na mechi ya Geita na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi. Utakumbuka kuna mechi walicheza hapa kwa Mkapa vile vile, Yanga kashinda goli moja kwa tabu. Kuna ile ambayo alicheza pia kule ilikuwa Mwanza. Vile vile mechi ikawa ngumu. Kwa hiyo mechi ya Geita na Yanga haijawahi kuwa rahisi. Hata mechi ya leo tumeona ilikuwa ngumu. Ilikuwa ni mechi nzuri, lakini all in all kwenye penalty huwaga hakunaga mwenyewe. Ingawa kumbukumbu ambayo naipata katika mchezo wa leo ni kipa wa Yanga Djigui Diarra mwaka 2015 wakati wanakwenda kwenye World Cup ya under 23. Nakumbuka aliyokuwa mikwaju miwili ya penalty. Leo nilikuwa uwanjani, I thought kwamba penalty ile ya Maka alidaka, kumbe ilipiga mwamba. Lakini kwangu mimi naona kama alifanya kitu kizuri kwa sababu ukifikiria unatoka kukosa penalty alafu inabidi uokoe penalty ya muhimu, anaenda nafanya hivyo katika penalty ya mwisho. Kwa kwangu mimi alichokifanya imenikumbusha mbali, naonyesha ni kwa namna gani ambavyo sasa hivi wana quality ya wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi, hasa kwa upande wa goalkeeper mimi ndo napeleka zaidi credit kwa.
Kuna kitendo ambacho wachezaji wa Yanga walikuwa kama vile wanategeana kupiga penalty. Unadhani hii ina tafsiri gani hasa kwa upande wa soka?
Ni kawaida, nakumbuka hata si hapa tu, nakumbuka ilikuwa hata kule Ulaya mara kadhaa kuna wachezaji huwa wakati wa penalty wanakwepa, haendi mchezaji anayetegemewa, lakini sometimes mchezaji mwingine mwenzake akaenda kupiga penalty anageuka hataki hata kuangalia. Kwa hiyo ni kawaida wachezaji kuogopa kupiga penalty, ni moment ngumu na inahitaji sana hasa mtu aje awasaidie kwenye saikolojia kwamba nenda kapige, ni kitu cha kawaida. Ingawa all in all ni kawaida kwenye mpira wa miguu wachezaji kukimbia penalty. Nishawahi kuona mara kadhaa.
Hatimaye Yanga wanatinga nusu fainali. Unadhani kwa ushindani huu ambao wametoka kupeana nao na Geita Gold, nusu fainali itakuwa ya aina gani hasa?
Katika mpira wa miguu dakika 90 zilizopita huwa hazihusiani na dakika 90 zinazokuja. Yaani zilizopita zimepita, itakazokuja zitakuja kivingine, watakuwepo wachezaji wengine sometimes. Aucho leo hayupo, Faisali hayupo, Mayele atamka kivingine, wanakwenda kukutana na kocha mwingine mwenye mbinu nyingine. Kwa hiyo tutegemee mchezo mwingine ambao ni na Simba au na Pamba. Kwa hiyo yote ambaye atakaenda kukutana na Yanga anapaswa kujua anaenda kukutana na timu ngumu, na hata kwenye kitu ambacho nimekigundua sana Yanga amekiboresha ni kwenye upigaji wa penalty. Aina penalty zilizopigwa leo si za kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo hata atakapokutana na nusu finali wana confidence kwamba we can score on penalties au kwenye mechi kwa kawaida. Kwa hiyo 90 zimepita, zinakuja nyingine tofauti kabisa, mwalimu mwingine, mechi nyingine, atmosphere nyingine, mentality nyingine, kwa hiyo itakuwa mechi nyingine.
Baadhi ya mashabiki wamekuwa na pressure hasa kwa kitendo ambacho kimetokea, kocha Nasreddine Nabi amepewa kadi nyekundu. Hebu waeleze nini kinafuata baada ya kupewa kadi nyekundu? Je, mchezo huu unaingiliana na ligi kuu? Maana wana hofu kwa sababu mchezo unaofuata ni dhidi ya Simba bila shaka.
Sijapitia vizuri kanuni, lakini nafikiri ukipewa kadi nyekundu kwenye FA huwa inahusishwa pia kwenye ligi. Ukipewa kwenye ligi inahusishwa pia kwenye FA. Kwa hiyo watakosa takriban michezo mitatu mfululizo, iwe ni ya FA mfululizo ama ni ya ligi mfululizo. Lakini all in all wanakwenda kumkosa mtu muhimu. Lakini wana Cedric Kaze ambaye ukiacha kwamba anakaimu amini akuwa kama kocha msaidizi, lakini ni mtu ambaye ana uzoefu. Amewahi kucheza na Simba, amewahi kucheza na timu kubwa. Anaijua Yanga vizuri, anaijua ligi ya Tanzania vizuri. Kwa hiyo kitakachomisi ni uwepo wake. Unajua wewe mwenyewe ukiwa na baba nyumbani akikwambia kitu ni tofauti akikwambia mama. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu kitapungua kwa sababu Nabi hayupo, lakini Cedric Kaze naona viatu vya Nabi anaweza kavivaa kwenye michezo inayokuja.
Shukrani sana.
Mwendo wa kibingwa mzee baba. Huu ndo mwendo wa bingwa baba. Mwendo wa kibingwa mzee baba. Bingwa mara 28, bingwa ngoja, bingwa wa FA.
Poa, poa, poa.